Ibn Msenda,
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo natuhusia nini?
Na wahusia ndugu zangu katika jamii dhidi ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu kwa madhambi tunayoyafanya, kwa maasi tunayomtendea Mwenyezi Mungu, kwa maovu na mabaya tunayowatendea wanadamu wenzetu. Kwani kuna mshairi mmoja anasema katika maneno yake, utulube mataba bin nadamati muqli'a wa bi'azmi tarki dhambi fi mastuqbila wa bara'atan min kulli akil adami wa lihadhihi al-arkani far'a wa kamila. Utulube mataba, taka kutubia ndugu yangu katika jamii, taka kutubia kwa Mwenyezi Mungu, taka kurejea kwa Mwenyezi Mungu, bin nadamati, hali ya kuvana na majuto, hali ya kuwa ni mwenye kujuta kwa maasi uliyomtendea Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni mwenye kujuta kwa zinaa ulizozifanya, hali ya kuwa ni mwenye kujuta kwa ibada ulizoziacha, hali ya kuwa ni mwenye kujuta kwa wizi na ujambazi ulioufanya, na hali ya kuwa ni mwenye kujuta kwa uovu uliomtendea mwanadamu mwenzako, kwa dhulma uliomfanyia mwanadamu mwenzako, kwa mabaya uliyomtendea mwanadamu mwenzako. Mukulia, hali ya kujing'oa katika dhambi, hali ya kuwa ni mwenye kuazimia kuacha kutenda dhambi, hali ya kuwa ni mwenye kuazimia kuacha kuwatendea mabaya wanadamu wenzako. Wa biazmi tarki dhambi, na kwa kuazimia kuacha dhambi, fima stukubila, katika muda wa mbele, na kuazimia kutokuja kumuasi Mwenyezi Mungu katika muda ujao, na kuazimia kutokuja kuwatendea maovu na mabaya wanadamu wenzako katika muda ujao. Wa bara'atan min kulli haqqil adami, na kutakata kutokana na kila haki ya mwanadamu. Kama kuna mtu ulimuibia, basi mrudishie kitu chake ulichomuibia, na kama kuna mtu ulimdhulumu, basi mrudishie mali yake uliyomdhulumu, na kama kuna mtu ulimpokonya haki yake kwa nguvu, basi mrudishie haki yake uliyompokonya, na kama hauna uwezo wa kumrudishia, basi mfate na umwombe msamaha. Walihadhihi larkani, na kwa hizi nguzo, tulizozitaja hapa za kutubia, faraa, zichunge, zitende, wakamila, na zikamilishe, ili uwe ni mwenye kukubaliwa toba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu katika jamii, usije ukakata tamaa ukajiona ni mwenye kuangamia kwa sababu ya madhambi uliyoyatenda, kwa sababu ya maovu na mabaya uliyowatendea wanadamu wenzako. Hapana, nafasi bado unayo, muda bado unao. Tubia kwa Mwenyezi Mungu, rejea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataikubali toba yako, Mwenyezi Mungu atakusamehe, kwani Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.